Unajisikiaje kwanza kupata jezi mpya?
Vizuri sana. Nashukuru Mheshimiwa Ghalibu anajitahidi na kijana wake injinia, Yanga inapaa. Hizi ndio jezi, ukisikia jezi za wananchi, hizi ndio jezi.
Wewe kwako iko wapi mzee?
Ah, mimi ndio naingia sasa hivi.
Ndio unaingia sasa hivi?
Mimi naingia sasa hivi.
Umetoka Ikwiriri?
Nimetoka Ikwiriri kuja kuwahi jezi.
Mapema sana.
Mapema sana, niko katika ndani ya klabu makao makuu, niko klabu makao makuu. Uzinduzi mzuri, wanachama wamejaa, wanachama wananunua jezi, wanaichangia klabu yao kwa uweledi mkubwa, kwa mambo mazuri kabisa. Sasa shughuli inaanza, tunataka kuangalia tarehe hiyo ya mwezi wa 9 tarehe 16 hiyo dabi. Tunashukuru kutuanzia dabi hiyo na Simba, maana huyu Karia aliwekaga timu nne, lakini mwaka huu kaweka wale wale watu wa soka. Sisi tunataka tuonane nao mapema Simba, sisi tunataka mapema Tulikuwa tunawaogopa watachomoka wakaenda kucheza na timu ya Mheshimiwa Mluguru.
Tarehe 16 hiyo.
Tulijua tu wale kaida yao kutukimbia, wangesema mapema hatuwezi kucheza na Yanga, wanajitoa kiulaini, lakini safari ngoma ipo, wataijua ngoma ya Yanga.
Unawaambiaje
Ngoma ya Yanga?
Unawaambia kitu?
Ndani ya pichi nataka kuonyesha maajabu kama mimi mzee Mpili, ndani ya pichi ndio nitaonyesha maajabu ya mpira kama Yanga inazidi kupaa.
Wameweza kutamba kwanza mzee Mpili mapema sana. Mzee Mpili wameanza kutamba mapema. Wanasema kwamba wameweka kambi Egypt.
Egypt mimi Egypt Sawa, Egypt yao.
Sawa. Waache tu na Egypt yao.
Hii si mara ya kwanza kutoka hapa Simba kwenda Arabuni, walikuja hapo walifanya nini? Walipasuliwa. Basi ndio hivyo hivyo.
Kwa ni utaratibu ule ule.
Haina shida.